Mambo, niko vizuri, yes.
Uko vizuri? Mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda sana.
Bwana, tumeona bwana boli limetembea hapa KMC, Simba akiwa anaongoza kwa idadi kubwa ya magoli baada ya kupata sare kwenye uwanja huu akiwa anacheza na Coastal Union. Amerudi akiwa vizuri zaidi. Unazungumzaje mchezo leo?
Wow, ilikuwa ni mechi nzuri sana kwa Simba leo kwa sababu nimeona rotation ambayo kocha amefanya. Cha kwanza ni kufanikiwa kufanya rotation ambayo imemlipa. Hapo nyuma Simba walikuwa na changamoto kweli kweli ya rotation. Watu walishaanza kuongea maneno kwamba oh, ina maana kikosi cha Simba sasa ni kaukadikuvae, ndio kile kile, utamwona Debora, utamwona Ahoua, utamwona Ateba, lakini leo hao key players wote wa Simba leo wameanzia bench, wamekuja kuingia wachezaji ambao mara nyingi huwa wanatokea sub na wamekuja kufanya kitu kikubwa sana. Nimefurahi kuona Valentin Nouma amecheza leo. Nimefurahi kumuona Karabu anaendelea kupewa nafasi. Nimefurahi kumuona Awesu Awesu alianza pia. Nimefurahi kumuona mchezaji kama Ladack Chasambi ambaye tumepiga kelele kwa sababu kuna watu walikuwa wanasema pengine labda mnalipwa pesa na Chasambi mumseme, lakini mwisho wa siku kocha amemtazama kwenye mechi aliyompatia ile dhidi ya mechi iliyopita ile, Chasambi alionyesha ubora wake mkubwa sana. Mara baada ya pale leo amepewa nafasi ya kucheza na ameonyesha ubora wake mkubwa sana. Simba amedeserve kushinda kwa sababu alikuwa bora kuanzia kipindi cha kwanza hadi kipindi cha pili, alitawala mchezo. Lakini cha kushangaza zaidi ni kuona namna ambavyo Namungo anacheza. Inashangaza kwa sababu ni timu ambayo ilishawahi kufika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini kwa namna ambavyo wanaenda unaona kabisa sio timu ambayo msimu huu unaweza ukaiona ikapambania nafasi za nne juu, kwa maana unaiweza ukaiona kwenye playoff au akaenda kushuka, au kwa sababu Mgunda amekuja labda atafanya mabadiliko kwa baadhi ya wachezaji wake. Ila kwa upande wa Simba kwangu mimi naweza nikasema wameimarika. Ni wao tu kwa sababu walipoteza mechi yao dhidi ya Yanga, lakini Simba bado ni ile ile, intensity yao ni ile ile ya juu sana. Wachezaji wao wanapambana, kila mmoja anapewa nafasi anaonyesha ubora wake. Leo Fabrice Ngoma alicheza katika eneo la kiungo na Okejepha, na mpaka muda huu mimi pengine ungeniambia leo nani man of the match ungempa, ningekwambia ni Augustine Okejepha au Shomari Kapombe, kwa sababu wameumwaga kweli kweli uwanjani na wameonyesha ubora wao. Ila kwa Mukwala ndio kuna shida kidogo.
Tuangalie mabadiliko ya kikosi kwa sababu kumekuwa na maneno mengi sana kwamba Fadlu namna ya kikosi mabadiliko. Wachezaji waanze wameanza, Augustine ameanza, Valentin Nouma pamoja na Steven Desse Mukwala. Kuna tofauti gani kati ya namna ulivyoangalia kipindi cha kwanza kwa wachezaji hao nafasi ambazo wameanza?
Mukwala inabidi aendelee kupewa nafasi. Kama atapewa nafasi mechi mbili hadi mechi tatu na hataonyesha ubora wake, naona kabisa dirisha dogo inamuita, kwa sababu amepewa nafasi ya kucheza dakika zote na amepoteza nafasi nyingi za wazi. Maeneo unaona kabisa one against one, yeye na kipa anashindwa kuwa na maamuzi ya haraka, anapoteza nafasi ambazo unaweza ukashangazwa kwa sababu yeye leo ameaminiwa na amepewa nafasi lakini bado hajaonyesha ule ubora wake. Lakini Joshua Mutale kwangu mimi bado naweza nikasema kuna namna bado anawalaghai Simba, hajaonyesha kile ambacho kilimfanya asajiliwe kutokea Power Dynamo. Joshua Mutale kwangu mimi anahitaji kuimprove nafasi yake. Kuna watu walikuwa wanasema kuhusiana na Valentin Nouma, kwa maana upande wa kushoto ana kazi ya kufanya kwa Zimbwe na watu hawaoni kama anaweza akasurvive katika ile nafasi ya Zimbwe, ndio maana pia alitolewa akarudi Zimbwe kwa nafasi yake. Mimi naweza nikasema kitu kimoja. Mpira huu sio kama baiskeli ukiujua umeujua. Kuna wakati ukikaa benchi kuna muda inabidi upewe ili uendelee kuimitate na kuzoea pia mazingira. Sijaona nafasi ambazo pengine unaweza kusema ni mchezaji mbaya, sio mchezaji mbaya, anahitaji muda zaidi ili kwenda kuonyesha kile kilicho bora kwake. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema wachezaji wa Simba waliocheza leo, waliopewa nafasi wameonyesha uwezo wao.
Katika mechi 8 alizocheza Jean Charles Ahoua amehusika katika goli 7. Na wewe ushawahi kusema yule ni mgumu, ni mwepesi. Licha ya wepesi wake anaonyesha kile alichokuwa nacho. Umebadilisha maamuzi yako kuhusu uwepo wake katika kikosi cha Simba?
Yes, of course ni laini. Kuna playmaker alafu kuna playmaker laini, lakini laini, je, unafanya maamuzi gani kwa wakati gani? Kwangu mimi amefanikiwa leo kwa sababu pia Namungo leo hawakuwa bora, lakini pia ukijaribu kuangalia hata pasi ambazo alikuwa anapiga leo zinafika. Namungo leo hawakucheza ule mpira wao kwa maana quick ile wanasema quick reaction, lakini pia ile wanasema compactness, hawakuonyesha ubora wa migongano, ndio maana pia ulimuona akitembea. Kwangu mimi sioni kama anahitaji zaidi kuendelea kupewa nafasi, lakini pia anahitaji zaidi kujiimarisha zaidi kwa physique. Sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini zile mechi za battle zile za kukamiana kweli kweli haziwezi, na ndio maana tuliona mechi ya Coastal Union alipotea. Lakini kwa siku ya leo nimeona ubora wake upo pale, lakini bado anahitaji kuendelea kujiimarisha zaidi, awe physique, ili anapokutana na mechi ambazo ziko very critical aweze kuonyesha ubora wake.
Maandiko yamekuwa mengi.